Lakini mbona Vadenga kama hujafurahishwa na mimba ya Zuchu? Mtoto ni baraka.
Mimi sijafurahisha kitu kimoja. Waweke mambo bayana. Zuchu atakuwa na bwana wake. Umeona bwana? Kwa sababu mimi hapa niliyoyapata, simu langu ili hapa. Niliyoyapata sio bwana wake Diamond. Umeona bwana? Yule ana bwana wake tofauti na Diamond. Diamond anatembelea kiki ili aingie mjini vizuri, kwa sababu yule kashazeeka, kashakongoloka, mkweche.
Kiki viuno vya jimu uliviona vile?
Nakwambiaje, yule ni mkweche, kashazeeka. Kwani babu akipiga, babu hawezi kupiga miuno? Babu mtoe kijijini leo, mwambie babu kuna nyimbo hapa katika, hawezi kukatika. Lakini yeye anataka kuingia mjini kwa kupitia mimba ya mtoto wa watu. Umeona bwana? Na mimba imuhusu. Yeye aangalie tu mazingira yake na Juma Lokole wake.
Kwa mimba sio yake.
Sio yake, kuna kiki tu nyingine za ajabu ajabu anaingizia ili aendelee kuingia mjini.
Ya nani sasa Vadenga? Ya nani?
Mimi nitakuja wiki ijayo kuwatajia ile mimba ni ya nani. Ila mimi nakanusha ile mimba sio ya Diamond. Umeona bwana? Kwanza sasa hivi
Konde Gang mna wivu.
hamna.
Mnataka watoto ila mpati.
Hamna. Sisi hapana.
Maana zaa.
Sisi tunazaa kwa mpango kutokana na ustawi wa jamii. Wanawake sasa hivi wako moto, hasa kwa huyu mama aliyekuwepo sasa hivi madarakani. Ukileta mchezo na kumzaisha binti alafu ukamtelekeza kama anavyofanya Diamond, utakuja kuingia cha kiume au cha kike. Mama ni mkali mno. Yaani mama achekei na mtu ambaye anamtelekeza watoto, kwa sababu ukizingatia vizuri, yeye mwenyewe kalelewa na mama yake Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kalelewa na mama yake mzazi, kazaliwa na mama na kalelewa na mama yake mzazi. Leo hii wewe utakapokuja kuzaa watoto kama mbwa au kama mbuzi, alafu ukawa unawatelekeza telekeza ovyo ovyo, sijui kama atakuacha.
Ila Vadenga, Kajala baada ya kuachana tu na Harmonize aliyekaga katika Insta story yake kwamba naye ni wakati sahihi wa kupata mdogo wake Paula, kama uliona hiyo post.
Umeona?
Kwa hiyo kwa nini baada ya kuachana na Harmonize ndo apate mtoto mwingine? Alikuwa stahili kuzaa na Harmonize?
Kajala kwetu sisi hapa Makonde tunasema yule ni lingundwangu, yani ni mtu mzima ambaye asijitambua vizuri kutokana na kitu kimoja. Mtu ambaye anayejitambua huwezi kuchoma sindano kuua. Yani Mungu, mimi hapa ni dhehebu langu ni Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa kizazi. Umeona, uje uongeze dunia ili yeye muabudu. Leo hii wewe unakuja unajichoma injection ili mradi mayai yatoke tumboni, ili usijifungue. Kwa hiyo Mungu aliyekupa mayai ndani ya tumbo lako ni mpumbavu au ni mjinga?
Hataki kuzaa na Harmonize.
Ehe. Sasa yeye akuchagua nani atakayepandikiza mbegu katika tumbo la Kajala, wala kumpangia kwamba we Kajala nenda kwa mtu fulani akakupandikize mbegu. Yule ni mtu ambaye asijitambua vizuri. Kajala aangalii kwamba kuna leo ambao ya kula starehe, lakini kuna kesho ambao ya kwenda we shetani ingia huku, we malaya ingia huku. Hilo kanisa.
Vadenga, unasema Konde Gang kwamba haitaki sasa hivi mtoto. Lakini kipindi hiko alivyosikika kwamba Kajala ametaka kutoa mimba au alitaka kufanya hivyo, Harmonize ndo alikuwa chanzo cha kugombana. Unasemaje sasa Harmonize hataki mtoto?
Sisi tulimwambia. Unajua kuna vitu vingine kwamba Harmonize anaweza ka complain sana, lakini sisi tukimweka kikao au tukimweka kitimoto, Waswahili wanasema huwa anatulia. Tulimwambia hivi kwamba huu sio muda husika wa kupata mtoto kutokana na kitu kimoja. Kwanza Kajala mwenyewe hajatulia. Umeona bwana, yupo kama bendera hivi ya kafu. Umeona, haeleweki. Umeona, au yupo kama bendera ya Chadema. Umeona bwana, haieleweki. Lakini bendera ya CCM imekaa constable. Sawa bwana, imenyooka, imetulia. Yote kutokana Kajala yupo kama maji ya baharini, muda anatoka, muda yanaingia. Kwa hiyo wewe ukiwa na mabilioni yako tu, Kajala umevuta babangu. Hata wewe ndugu mwandishi ukimwambia bwana media yangu ina uwezo wa hivi, umemkamata.
Harmonize akataka kuzaa naye kwa hiyo.
Ya, lakini sasa sisi tukamwambia achana naye, huyo mtoto atakayezaliwa atazaliwa sura H baba, sura Baba Levo, sura itakuja kwa nani? Kwa Mwijaku, sura itakuja na yule nani wa Kenya. Kwa hiyo achana naye.
Hao wote katembea nao Kajala.
Yule ukivuta tu imo. Sisi tumeweza kumtumia. Umeona bwana? Lakini sisi tulivyotizama kwamba huyu kumbe hajitambui vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo Kajala hajatulia vizuri. Maji kama ya baharini hivi yanatoka na kuingia, kutoka na kuingia. Achana naye.
Kajala yupo kwenye bango.
Hayupo, tumeshamtoa, tumeweka tu, tuko single na tatu tumeitoa hapa ya mguuni. Tumemwambia toa, kaeka tatu yake mwenyewe Harmonize Konde Boy la ajabu. Nyumbani tunamuita nani? Tunamuita Saibogi. Umeona bwana? Saibogi, unamjua Saibogi? Saibogi Terminator.
Macho hapa.
Terminator, Cyborg. Sisi mjini hapa tumekuja kutafuta hela, siku zote tunasema. Yaani ili tupate hela inabidi tutengeneze vitu ambavyo vinaendana na sisi wa Makonde. Umeona bwana?
Harmonize anasema atakaa single milele.
Hatakaa single milele, lakini sio milele sana. Kuna mpango tunatengeneza vizuri tu. Sisi ndo wenyewe katika mambo ya malavidavi tuko vizuri. Umeona bwana?
Single milele.
Hatuwezi kukaa single milele.
Sasa ameandika mwenyewe.
Mwanamume hawezi kukaa single milele. We
Ameandika single forever.
mtu tuna mahaba yale ambayo tumetunikiwa na Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala au Jehova. Uje tu useme nitakaa single, hapana. Kwa hapo Harmonize nitamtengeneza vizuri kwa sababu sisi tuko vizuri. Kwenye mahaba tumejaliwa. Wa Makonde sisi tunachanjia. Mzigo wetu ukitoka hatari, fontomu baridi. Umeona bwana? Kwa hatuwezi kukaa single milele. Umeona? Na huyo Diamond hivyo anavyovitaka uongo. Mwongo. Yaani nyinyi kumbukeni tarehe gani sijui mwezi wa ngapi sijui kashasema kama mimi nataka kuvesha mtu barua. Jamani, amkeni vichwa vyenu, msilale. Njoeni huku Planta Media, muje mcomment vizuri tu, mcomment muangalie vizuri tu, mtaona Diamond muongo. Mwongo wa kupindukia. Ila kwa asemjua atajua kweli huyu jamaa anachokizungumza kweli. Na kwanza mwanaume kwa nini uzaezae bila mpango kama mbuzi? Unatengeneza vita.
Anazaa na watoto wakali.
Unatengeneza vita. Leo hii utajisikia safi, poa, baridi, nazaa, wiki nazaa huyu, mwezi ujao nazaa na huyu. Lakini
Ila alizaa nao wote si wana pesa.
pesa sio tatizo, watoto inabidi wale huku na huku, kunaliwa kwa mwali na kwa kungwi. Umeona? Kesho na kesho kutwa ukishakufa, wale watoto wanatengezea vita tena kubwa mno. Umeona bwana? Naongea mpaka mshipa unatoka kwa sababu wewe utakuja kufa. Watoto wanatakiwa wapate ulisi wa baba na mama. Sasa kwa baba ushatengeneza wazao, watoto ushazaa kama mbwa au kama bata. Unafikiri hapo inakuja vipi hapo?
Vadenga na watoto wangapi?
Mimi na mtoto wangu huyu mmoja. Umeona bwana, huyu mtoto mmoja kama jicho. Jinsi ninavyompenda, kila sehemu niko naye. Sema hapa tu sijapata fursa mama yake kuniachia nije naye.
Ili mtu awe na watoto wengi inabidi awaje.
Ili mtu awe na watoto wengi apunguze sana mambo yetu yale. Umeona bwana? Yale mambo unapunguza. Nadhani unanielewa ninavyofanya hivi. Mambo yetu yale unapunguza. Sasa ukiwa wewe unapenda sana mambo, yani yote kwa sababu una fikra kufikiria mambo mengine, wewe kazi yako ni kutembeza tu, kutembeza tu, mkia utulii. Yaani mkia mdoto unapiga huku unapiga huku, unakuwa lazima utapata watoto kama mbuzi au kama bata. Umeona? Ila hivyo sio kama umejivesha joo zuri kwamba
Kama pesa unazo lakini si unaruhusiwa tu fresh.
hakuna, unatengeneza vita. Yaani utaachia vita kubwa.
Wewe umesema watu wamekuja kujaza dunia. Wewe sasa kwa nini unapinga?
Watu wamekuja kujaza dunia, lakini ila unatakiwa unapojaza dunia ujaze dunia kwa mpango wa Mungu ambaye anayependa.
Unataka kila mtu awe na mtoto mmoja.
Umeona bwana?
Ndio kama yeye anachofanya.
Hapana, hajaoa.
Yeye ana watoto wangapi?
Nani?
Kwani Harmonize ameoa?
Harmonize alioa huko. Alioa. Afu sisi sasa wa Makonde, angalia sasa maajabu Mungu alivyotutunukia. Sisi wa Makonde hata kwa shilingi 2000 unaoa. Umeona, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani.
Si wabovu. Baya.
Wabaya, ndugu mwandishi, Makonde ukimpata wewe unauza nyumba. Si mwanamke wala si kama mwanaume dada yako anataka kuolewa na Makonde, lazima atakwambia bwana, shemeji yako akasema uondoke saa 7 mchana anakufukuza, kwa sababu tuna vitu vile vizuri. Sisi sio kama panga boy. Sharti kwanza tunavyoambiwa sisi wa Makonde, na waibie ni siri. Sharti la kunywa uji, sharti kile kibakuli ukizungushe zungushe, unazungusha hivi, hakuna kuchoka, unazungusha. Kwa hayo ndiyo tunayafundishwa sisi. Umeona bwana? Kukuzaazaa kama mbwa sio ufaraja au ukingi.
Vadenga mwenyekiti wa Konde Gang. Mke wako kabila gani?
Mke wangu mimi Mzalamu.
Kwa nini hujaoa Makonde mwenzio?
Mimi yani hapo ndo ujue kabisa kama maisha bwana ni zungukuti. Nitakuja kukuhadisia katika Vadenga TZ, utayapata yote. Nimeshahadisia kila kitu jinsi ilivyotokana tokana mpaka nikampata Mzalamu.
Ila Msukuma.
Ila sasa tofauti Kajala na Harmonize. Pale tulikuwa tunapiga stutu hela mjini, bila kupiga hela uishi vizuri.
Yeye ndo amepigwa.
Utamu wa mjini uwe na sehemu ya kulala.
Yeye ndo amepigwa hela.
Hajapigwa hela, tumetengeneza msingi.
Sasa ndo kama vile Lenji kaondoka nazo, benki ikabaki sifuri, akaona amebaki kapuku akatembea.
Yaani Lenji, ndugu mwandishi, Lenji pale sio kama kaondoka nazo. Lenji yule bwana alikuwa hana gari ya kutembelea, kaja kutuazima Lenji tumempa. Eh bwana, Lenji hapo tembelea, haina shida, kwa sababu umetuingizia hela. Hadi leo ujue bado anayo, ila na hisi mwezi ujao mkataba wake wa ile Lenji kurudi itarudi. Umeona bwana, kwa namna moja na namna nyingine. Maki anajitapa sana, kila sehemu anaenda nao tunamwangalia tu, tunamwangalia tu. Tutachukua Lenji yetu tutairudisha showroom kama kawaida, tunaituliza. Umeona bwana? Très bien.